Bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA imempa siku 14 mkandarasi wa umeme mkoani Simiyu kuhakikisha anasambaza umeme katika vijiji alivyopangiwa, na kama akishindwa, bodi hiyo haitasita kuchukua hatua ikiwemo kusitisha mkataba. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya REA Wakili Julius Kalolo wilayani Busega mkoani Simiyu mara baada ya kukagua kazi ya usambazaji umeme katika vijiji vya wilaya ya Bariadi na Busega. Aidha, Wakili Kalolo amesema kuwa serikali imetimiza jukumu lake la kutoa malipo kwa mkandarasi huyo ili kazi ya kusambaza umeme vijijini ifanyike kwa kasi. Pia amemwagiza mkandarasi huyo wa kampuni ya White City Guangdong JV kuwasilisha mpango kazi wake kwa bodi hiyo, mameneja wa TANESCO mkoani Simiyu pamoja na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Simiyu ili kuweza kufuatilia kwa ukaribu utendaji wake wa kazi. Kwa mujibu wa mkataba wa mkandarasi huyo, anapaswa kumaliza kazi yake mwezi Aprili mwaka 2020.